Tutajua uzuri wa hivyo vipawa au karama za rohoni, maana hivi vitu vimegawanyika katika sura mbili. Tukishajifunza tutaelewa ni kitu gani ambacho kinatakiwa na ni kitu gani ambacho pia tunatakiwa tufanye ili tuendelee sana, au labda tunashindwa wapi. Basi imefika mahali kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste. Nataka nikuelekeze tunapoelezea vipawa. Neno vipawa, kipawa ni kitu ambacho Mungu amempa mtu, yaani umezaliwa nacho. Ni kipawa, ni asili ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kwa mfano unaweza ukawa na kipaji wewe au no, kipawa ambacho umezaliwa nacho, uwe umeokoka au haujafanyaje, haujaokoka. Ndio maana unakuta kabisa mtu mwingine ana kipaji cha uimbaji, lakini nyimbo anazoimba kama Diamond. Haleluya. So unaona nyimbo anazoimba hazimtukuzi Mungu, lakini ni kipawa. Ila kuna kipaji ambacho Mungu anakupa. Hiki kipaji unapewa kwa neema baada ya wewe kuokoka. Lakini kipawa ni mtu amezaliwa nacho. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu fulani wao wana akili sana. No, wana akili sana. Watu fulani wao ni fundi seremala. Watu fulani wao kazi yao, kila mtu na kipawa. Kuna vipawa hivi vinakuwa, mtu mmoja baba yake alikuwa ni mpiga gitaa na yeye pia anakuja kuwa mpiga gitaa. Alikuwa tajiri, basi hao watu au ameokoka hajaokoka anakuwa na hicho kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kipaji tunapewa na Mungu baada ya kuzaliwa mara ya pili. Yaani mtu akishaokoka ndo kuna kipaji ambacho kinaitwa kipaji cha neema au vipawa au karama za Roho Mtakatifu. Katika vipaji hivi vimegawanyika makundi mengi, lakini ni hesabu makundi mawili. Ziko huduma tano ambazo ni huduma mama. Huduma tano hizi ni huduma mama. Alafu ndani ya huduma hizo tano ziko karama tisa ambazo ni utendaji. Lakini katika karama hizo tisa nitakuonyesha hapa chini nisije nikakuchanganya. Kuna hitaji ili uvitumie. Sasa hapa kabla sija nini, nataka tudili na vitu hivyo kwanza. Makanisa ya Kipentekosti sisi tumekutana na vitu mbalimbali. Kwa mfano ukienda makanisani sehemu mbalimbali, uangalie kitu gani ambacho kinafika mahali kinachosha kanisa na kanisa haliwezi likaendelea, au kanisa linafika mahali baada ya kusonga mbele wanarudi nini? Nyuma. Yaani kufuatana na vipaji vile vinakuwa vya namna gani. Nitakwambia kipaji ili kiweze kufanya kazi, kipaji cha huyu mtumishi wa Mungu au mtoto wa Mungu. Tunapoongelea kipawa, ngoja nirudi kidogo, ni kwamba wewe haujaokoka lakini unaweza ukawa una kipawa. Na tunapoongelea kipaji ni baada ya wewe kuokoka unapata nini? Kipaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kipaji. Waswahili walisema mpaji ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo unapewa hicho kipaji. Na baada ya kupewa kipaji hicho, kipaji umepewa ni kwa neema. Sasa basi, nirudi kuangalia makundi juu ya makanisa yetu. Ni kweli makanisa tunasema ni makanisa ya kiroho, safi kabisa, na kama ilivyo umeingia kwenye kanisa la kiroho. Lakini haya kanisa la kiroho, makanisa haya ya kiroho kuna baadhi ya vitu yanaruka. Kwa mfano, nimeitwa sehemu nyingi sana kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste. Nimeitwa kwenda kufundisha semina sana, nimezunguka. Pentekoste Tanzania wamenialika sehemu mara nyingi, KRPT hiyo, lakini kuna Pentekoste TAG, EAGT, nimezunguka sana kwa ajili ya kwenda kufanya huduma, na hasa sana kalama hizi ambazo labda Mungu ameweka kwangu ili kuweza kulihudumia kanisa. Vipaji, kipaji ambacho Mungu anakupa huwa kwanza yani Mungu akikupa kipaji hakiwi na faida kwako. Mungu anakupa kipaji cha kuwa faida kwa watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na ndio maana ukiwa na kipaji fulani cha uimbaji Ukikuta wewe unajitukuza unafaa sana kuliko mtu mwingine, hicho kipaji ni cha kwenu wala sio cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anapokuumba wewe alafu anakuinua anakupa huduma fulani, ina maana hiyo huduma sio ya kwako. Kwa sababu mimi kama leo nimekuwa askofu, siwezi nikawa ni askofu wa mama mchungaji wangu, wa mama askofu wangu pamoja na watoto wangu. Hapana. Nikirudi tu nakuta mama askofu, wala hata niita tena askofu, ataniita baba fulani. Kwa hiyo askofu unabaki wapi? Kwa sasa ujue huduma unayopewa ni kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Sasa kitu kinachotakiwa katika hizo huduma, kunahitaji kitu kinachoitwa hekima. Na neno la kwanza katika huduma ni hekima. Lakini hiyo hekima ambayo imebebwa na kitu kinachoitwa upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona? Lakini sasa naanza kufuatilia. Wengi sana tunajua kabisa kuna vitu vinaitwa unabii. Unabii ni huduma mama. Uchungaji ni huduma mama. Uinjilisti ni huduma mama. Walimu ni huduma mama. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa na maana askofu sio huduma. Unielewe. Askofu sio nani? Sio huduma. Na ndio maana Biblia inasema mtu akitaka kazi ya nini? Kwa hiyo unaweza ukataka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa? Ila akishawekewa mikono anakuwa na nguvu kubwa sana kuliko watu wote hawa. Nguvu yake ni ile ya kuwapaka ninyi mafuta. Msipopakwa na yeye, huduma zenu zitanyong'onyea na kufika mbinguni inawezekana ni kazi. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo nimerudi kwenye nafasi hizi huduma mama. Nimeongelea kwamba iko huduma ya unabii, kuna huduma ya utume. Hizo ni huduma mama, walimu, mwinjilisti na nani amebaki? Mchungaji. Huduma ngapi? Tano. Hizo ni mama. Kwa nini nimesema ni huduma mama? Huduma hizi zinakuwa na madhabahu. Huduma hizi ndizo zitakazozalisha kalama hizi tisa. Sijui kama unanielewa. Yaani nataka nikwambie, yaani ukikuta mtu anahubiri injili unamwambia aisee, unaenda unasali kanisa gani? Anakwambia hapana, sisali, ila mimi ni Mkristo nahubiri. Wewe ukiokoka nitakuongoza sala ya toba na kupeleka kanisa lolote. Hapana. Mbona wewe una mke? Kwa nini usizae ovyo ovyo huko? Unanielewa? Je, tunatafuta nyumba, madhabahu. Huduma mama huwa ina watoto na wao pia baadaye watatengeneza generation au kizazi kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa hizi huduma tano tunazitumia zote? Hapana. Tukija kwenye makanisa, ninapoongelea makanisa niliyoyataja na kwetu si ni Pentekosti?
Amina.
Unaona? Haya, nimekuja kuangalia makanisa yetu yanashikilia kitu fulani kwamba mtu akishaokoka tayari anaanza kufanya kazi. Sasa kitu kuhusu habari ya vipawa au vipaji ambacho Mungu atampa ni kwamba anaanza kunena kwa lugha anapoomba, anasoma neno. Ikifika sehemu fulani ambapo Mungu atasema naye kiunabii, anakataa. Na ikifika mahali kwenye makanisa, imefika mahali wanamkataa, wanamwambia huyu ana roho ya utambuzi. Alafu amesahau kwamba anasoma kitabu cha nabii Isaya ambaye alikuwa na roho ya utambuzi. Roho ya utambuzi manaka na roho ya kinabii. Biblia inasema nabii ni muonaji. Sasa ili kuweza kuwakatisha watu tamaa, wanasema ana roho ya nini? Ya utambuzi. Wanasema hawa sawa na waganga kienyeji. Kwa hiyo utakuta kabisa wale wa Pentekoste wamedili sana, sisi wa Pentekoste tunadili sana kusoma vitabu vya watu wengine waliofunuliwa, ila sisi tunagoma kufunuliwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kitu gani kinachowashinda au kinachotushinda? Ni hiki. Kuongoza watu wa rohoni, inatakiwa wewe mwenyewe uwe rohoni. Yaani hiyo ndo gharama ujue. Unapoongoza watu wa rohoni lazima wewe uwe rohoni, uwe kielelezo. Jambo la kwanza. Karama tumetofautiana. Mchungaji wako anaweza kawa haoni rohoni, lakini amekuzaa mtoto unayeona. Wewe unayeona, jambo ambalo linafika mahali, makanisa imefika mahali wanakosea wale wanaoona. Basi baada ya yeye kuona anaanza kumdharau yule aliyemweka kuwa muonaji. Baada ya kumdharau, ukimdharau huyu aliye mkubwa kwako, usije ukadhani utakuwa na macho ya kuona. Atakushusha na utaenda kuangalia kuzimu, wala utaona mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya kuona au karama ya kuona au kwa namna fulani karama ya kinabii, kitu ambacho kanisa limekosa ni hekima. Unaona kabisa Suleiman aliomba sana hekima. Niwezeje kupeleka ujumbe? Ni kwamba ujumbe utakaopewa na Mungu haipasi kumwaga ili mradi. Manake mtu yeyote akipewa kitu cha Mungu akakimwaga ovyo ovyo, ina maana hata wale ambao watawaambia, kumbuka kitu ambacho unapewa na Mungu kinatakiwa kiwasaidie watu wengi. Ukikimwaga ovyo, kuna watu watakaa vikundi wakianza kukusema kwamba haufai. Kwa hiyo usiwachukie. Ina maana wewe uliye Bwana Yesu apewe sifa. Lakini chochote ambacho Mungu atawaambia, haudiriki kusimama mbele ya hao wengine. Wewe ni mtoto sawa na hao wengine. Hudiriki kusimama na kusema Mungu asema hivi. Kwa sababu ni Mungu gani? Kama Mungu alipitia kwa Musa, basi nenda kamuone mchungaji. Mchungaji, nimepata unabii ambao Mungu anasema hivi. Na usitegemee mchungaji akupe majibu hapo kabla hajaomba. Lazima na yeye afuatilie majibu, Mungu amwambie unalenga nini unabii. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. So mchungaji unaweza kusema kwamba labda hana nini. Mchungaji anaweza akatumia tena. Unajua mimi lazima nijue. Biblia inasema kwamba usichunguze hizo karama uone kama zimetokana na Mungu. Sasa tunaanza kuangalia. Mchungaji kwanza kuzichunguza. Nadhani hapa ndipo panaposumbua. Nataka nikufundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zijaribuni hizi roho muone kama zimetokana na nani? Na Mungu. Sasa kitu kinachotokea, mchungaji ukiwa miguu upande utashindwa kuchunguza. Wewe kaa katika msimamo ambao unao Mungu aliyokupa. Waelekeze watu waje kwako. Utakapowaachia watu walete ushuhuda kwako vile Mungu anawatumia, ina maana utapata. Uyaandike yale wanaofanyaje, wanaokuletea. Kuna mtu mmoja anaweza akakuletea tukio tangu ameanza kuanzia mwaka juzi mpaka mwaka huu, yote aliyokuambia hakuna lililotokea hata siku hii. Ili unaandikaga tu, yeye anakuletea, bwana nimeona nyoka, nimetumbukia shimoni, si nimefanya. Kwa hiyo ina maana wewe unayaandika. Lakini kuna mtu mmoja anakuletea, baba, nimeona hiki kitu. Akikwambia ikifika jioni kimetokea. Andika. Kama hiki kitu kinajitokeza mara kwa mara, ujue sasa huyu atakusaidia baadaye. Unamwandika tena mtu mwingine, unamwandika mtu, unaanza kuangalia. Kuna mtu mwingine akiongea jambo halipiti wiki. Kuna mwingine anaongea jambo linapita wiki au linapita miezi kadhaa. Sasa mwingine hata angeongea hakuna. Unaona? Ila naona tu anasema bwana nimeona hiki, nimeona hiki. Lakini hivyo vitu vyote anavyoona hakitokea hata hiki kimoja. Sasa tunaanza kuangalia. Mchungaji unaweka summary. Usimpende huyu na kumchukia huyu. Watu wote ni watu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapokuletea watie moyo kwamba okay, ngoja nifuatilie. Umesemaje? Unaandika kile kitu chake. Unaangalia ilikuwa tarehe fulani aliongea hiki kitu. Baada ya kuongea kimetokea baada ya siku ngapi au hakikutokea? Kama kimetokea, unakuja kusema jamani, kile ambacho yule aliongea kimefanyaje? Kimetokea. Lakini tunanyamaza kwanza, Ili tusije, kwa sababu huyu mtu atakapokuwa anaonekana tayari anapata vitu vya rohoni na vinatokea, ujue hicho ni kitu kingine. Huyu mtu ana vita kubwa. Kwa hiyo ukimwambia jamani, huyu mtu aliongea kitu hichi alafu kikaonekana, kwanza moja, utaona kuna wengine waliotoa unabii alafu haukutokea, moyoni wanaghadhibika. Kwa hiyo wanakuwa maadui wa kwanza. Ndio maana wengi wanaoota ndoto wanapewa unabii, adui wa kwanza hatoki nje, adui wa kwanza anakuwa mule mule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona kabisa wewe mchungaji utawaambia okay, hebu niangalie. Nakufundisha hivi vitu, nataka ujue unafundishwaga hivyo vitu. Inawezekana pia unaendelea kuomba huko hujui kwamba unaomba baada ya kuomba na inashindikana vipi mpaka mtu asikombolewe, na inashindikana vipi?
Kama watu wanavyosikiliza baadaye naweza kutumia kuchanganyia. Unajua anatumia kamera moja mchungaji kwanza.
Yaani unapokuwa ndani ya Yesu hakuna kitu kinachoweza kushindikana.
Yani hao watu wanavyo
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na hebu soma.
kwa hiyo itakuwa kazi.
Ni kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na
Sawa sawa. Ukiona mimi nipo huku unaenda hivi.
Yes.
mstari wa 11.
Okay.
Ninasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa nabii,
Wa kwanza ni mtume, huu ni hesabu. Wa pili ni nabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
wa tatu ni mwinjilisti,
na wengine kuwa wachungaji
wa nne ni mchungaji, wa tano ni mwalimu.
na walimu.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Sasa kabla sijaanza kudadavua kule mbele, haya, hebu mwambie jirani, wewe una huduma gani?
Wewe una huduma gani?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani kumbuka, watu wengi huwa tunakosea. Tunasema huduma ya uimbaji. Kwani imeandikwa hapo?
Amina. Hapana.
Umemsikia askofu hapo?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi bwana nina huduma ya uimbaji. Si huduma. Nitakwambia ni nini. Huo ni utendaji. Uko kwenye zile karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni utendaji, na zile karama nazo bado haupo hapo, na maana kwenye utendaji nitakuelekeza nini maana. Kwa tunapoongelea hizo huduma tano, ya kwanza tumesema mtume, ya pili ni nani?
Nabii,
Nabii, ya tatu ni nani?
mwinjilisti.
Mwinjilisti, ya nne mchungaji, na ya tano hivi huko naona kabisa mna okay, nilikuwa naangalia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa tumeona sasa hawa watu, mwalimu ana ofisi. Japo sisi tunapoongelea mwalimu ni mwalimu wa namna gani? Manake mwalimu wa neno la Mungu.
Amina.
Sasa nataka kuanza kudadavua. Mwalimu, mchungaji lazima Mungu amjalie kupewa karama ya walimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji lazima Mungu ampe karama ya nini? Ya walimu. Kwa sababu usipopewa karama ya walimu, watu watagombana kwenye ndoa. Ukifika ndo wanagombana zaidi. Kila siku anajifunza ili apate maarifa. Neno la maarifa manake ni elimu. Kupata elimu, Biblia inasema kwamba maarifa yatafanyaje? Yataongezeka ili upate kujua zaidi. Mwalimu ukishashindwa kusoma Biblia, ina maana hautapata ongezeko la maarifa. Basi utakuta hata wanafunzi wako unaowafundisha wanakupita. Wale wanaosoma Biblia utajikuta kabisa wao wanajua zaidi kuliko wewe. Na neno la Mungu lilivyo, kadri unavyolisoma linapevua ufahamu wako katika roho. Kila siku lazima utapata kitu kipya. Na katika kulisoma neno la Mungu litakupelekea hatima utaanza kufunuliwa vitu. Kwa sababu Biblia inasemaje? Kipindi cha Eli, yule Eli alikuwa hajui neno. Na kwa sababu alikuwa hajui neno, ina maana basi hata alikuwa anashindwa kupewa ufunuo. Ina maana kumbe tukishalisoma neno tunaweza tukapewa hata ufunuo. Tukisoma neno tunaweza kujua Yesu alifanya namna gani mpaka mtu huyu akapona. Tukisoma neno likikaa kwetu tunaweza tukashangaa Mungu anatutumia kwa viwango vikubwa. Unajua kuna mambo mawili au matatu ndani ya mwili wako mwanadamu. Kuna athiri uliorithishwa na wazazi. Kabisa wewe ni asili mwilini. Lakini tunapoletwa ile ya rohoni, ndio maana unaona kabisa Kitu kinachotusumbua labda Mungu anakuonyesha jambo kwenye ulimwengu wa roho. Anapokuonyesha, amekuonyesha, kuna akili yako inaanza kuingia. Manake ni athiri, ina nguvu sana kuliko hata aya ya rohoni. Ile akili yako ikiingia tu, ina maana unapoteza lile kusudi la Mungu. Na ndio maana Mungu akiona kabisa akili yako inabezi sana kuwa na utafiti, ina maana anakupiga upofu wa rohoni katika ulimwengu wa roho ukiwa macho. Lakini anakuletea ufunuo pale ulipolala, anakuletea ndoto. Kwa sababu ukiwa ndotoni ina maana mwili, ile nafsi inakuwa inakufa. Ikifa ile ya asili, anakuletea ile ya rohoni. Kwa hiyo anasema na wewe, alafu anakupa kumbukumbu. Unapoamka unaijua ndoto. Lakini ukija kuwa macho, leo unaona magari yanatembea, unaona mwenzako amekaa pale, utaona mwenzako sio ameshika biki, mwingine anajikuna. Kwa hivi vyote vinaweza vikawa maruweruwe. Unapoingia kuomba ukashangaa mtu anajikuna, unasema hivi naona au kumbe ni akili yako. Lakini ukiwa rohoni, mpige Yesu makofi. Safi, ukiwa rohoni ina maana sasa ile asili unakuta kabisa mawazo yote yamelala, nguvu za mwili zimelala. Ina maana Biblia inasema kwamba ile usingizi ni hali ya kufa mwilini, alafu unapewa mwili mpya. Una maana Mungu anaanza kukusemesha na kuchomoa nafsini, nafsi yako inakwenda mbinguni, anaisemesha, anaipandikiza vipawa, anaipa karama na huduma ndani yake, alafu anakuambia nenda. Unapoamka maana yako umetoka mbinguni ndio unakuja, ndio mtu anakuambia jamani nimeota. Maana yake amekuwa wapi? Alitoka mbinguni anakuja. Kwa na maana usione hivyo, na maana miili yetu huwa inachomoka, inaenda mahali mbinguni na wakati fulani inarudi. Wakati fulani Mungu anaweza akachukua mwili wako huo, Roho Mtakatifu akakupeleka kuzimu. Siku hiyo mnafukuzana, unapigwa anza. Piga Yesu makofi. Yaani maana akikupeleka kule, maana yake ni hali ya kujifunza. Hata Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu wapi? Nyikani. Usilalamike, mpige Yesu makofi. Haleluya. So nataka ujue hizo huduma tano tulizoziona ni huduma ambazo zinatakiwa kuziweza kunani kuweza kunani kuziheshimu. Tumesema mchungaji lazima awe na kalama na huduma pia nini? Ya walimu.
Walimu.
Hiyo huduma ya walimu inahitajika pia kwa askofu, inahitajika pia kwa mzee wa kanisa. Hiyo ndo huduma kubwa ya walimu. Ingawa kwenye nafasi yetu tunahitaji sana huduma zile kukuu. Anaongelea kama unabii. Nabii ni sauti ya Mungu. Na kama ni sauti ya Mungu, ina maana sasa tunaanza kuangalia katika hizo huduma tumekuta utume. Mtume ni mtu wa namna gani? Panapotokea mtume lazima mwalimu awepo. Na ndio maana Biblia inasema Yesu aliwatuma wawili wawili. Maana alimtuma mtume ambaye ni mwinjilisti, lakini akamtuma mtume ambaye ni mwalimu. Mwinjilisti atahubiri, lakini mwalimu atawaelekeza. Pakikosa mwalimu basi, na ndio maana hiyo kalamu, ukijua kalama yako ni ya uinjilisti. Kwa wale wanaozijua kalama, mwinjilisti huwa hapewi kanisa. Kwa sababu huduma utaweza ukakusanya sana. Ile huduma huwa inafuata muda. Kwa mfano leo unaweza ukakuta kuna nguvu kubwa ya huduma, utahubiri na watu watakubali, wataokoka. Alafu kesho nguvu inakuwa kidogo. Alafu kesho kutwa ndio unataka wafundishe kanisani, ile nguvu inarudi tena. Hutahubiri kanisani, utahubiri kanisani baada ya kufundisha, utahubiri kama ulivyowatoa kule, wakatoka nduki wakaingia kanisani, tena utawatoa nduki kanisani kwako wanakwenda nje. Piga Yesu makofi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kwa wale waliokuja, ndio maana wamishonari wote waliokuja Tanzania, hakuna mishonari aliyekuwa na kanisa. Walikuja wakapita alafu wakarudi. Nini maana yake? Maana yake wao walikuwa wainjilisti ambao ukienda kanisani kwao unakuta ni watu wa kawaida tu. Kwa hiyo mwinjilisti ni mtu ambaye anaweza kawepo hapa, siku nyingine akaenda sehemu nyingine. Yeye ni kuleta watu waliopotea kanisani. Wanapokuja kanisani wanamkuta mtu mmoja anaitwa mwalimu. Mwalimu huyu ni mchungaji. Haleluya. Kwa mwalimu huyu ni mchungaji au mzee wa kanisa au askofu au mshirika yeyote anaweza kama mwalimu, kwa sababu kalama ya walimu Ni kalama pana sana, inahitaji kila mmoja awe nayo, ili hata mtu anapokuambia swali lolote akikuuliza uweze kumjibu, tena unamjibu kufuatana na maandiko ya Mungu uliyojifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, ndio maana nikasema kwamba hapa kuna mwingiliano wa vitu mbalimbali. Kwa katika mstari huo tulioupata wa Efeso tumekuta habari hizo za huduma ambazo tumekuta mchungaji. Alafu pia nabii. Huduma ya nabii ni huduma mama na ni huduma kubwa, na Biblia pale inasema kwamba takeni sana huduma zilizo kuu. Unaona? Ni huduma mama. Lakini huduma hii kwanza kuilea ni kazi sana. Narudia. Wanaweza vesi? Nataka nikwambie, kuilea huduma ya nabii ni kazi sana, sio kidogo. Na ukikuta Mungu ameshaitoa kanisani mkaielewa, nyenyekea sana. Utaniambia namna gani? Huduma ya kinabii, huyu ni baba yangu. Lakini Mungu anapokuwa anafunua jambo, anaweza akanionyesha hata mambo ya sirini ya baba yangu. Sasa mimi ni nabii, kwa nakuja kanisani nasema jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe sana mchungaji, leo nimeona yuko uchi. Alafu ile taarifa ikampata nani? Nabii upo hapo? Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sikiliza. Hivi uliwahi kujiuliza kilichomuua Yohana? Unajua wakati fulani usisome Biblia kama umeweka miguuni, soma Biblia kama umeweka kichwani. Yohana hakukosea. Alipewa ufunuo wa kwenda kwa Herode mfalme. Alipofika alikuta yule Herode ni mfalme ila anatembea na mke wa mdogo wake. Yohana alipenda haki bila kujali huyu ana Mungu, yeye akaenda kuyamwaga. Tena akamwambia wakati wako pale wengi na watu wake ngazi zote za serikali, akamwambia wewe Herode, nakwambia kwanza una hekima, pamoja na kwamba wewe ni mfalme, si halali wewe kutembea na mke wa nani? Wa mdogo wako. Mfalme pale akachukia. Bwana Yesu asifiwe. Ya, sasa mwinjilisti huwa na neno hilo. Ukweli unafanyaje? Kuna maana, ndo maana ukweli unauma, ndo maana wainjilisti wanakufa sana. Sasa ili uweze kuishi kuna neno fulani linaitwa hekima. Wanasema huyu anataka kuongea live, maana yake jambo la kwanza, neno la kwanza nataka nikwambie kitu kinachoitwa hekima. Hebu sema hekima. Jamani, Mungu ametupa macho ya kawaida haya, mbali na macho ya rohoni. So unafika sehemu fulani, unapita kule bafuni, unaona, nadhani tulikuwa mkutano fulani, ulikuwa wanasema Shafonya ndo wapi? Ya, siku ile kulikuwa na upepo mwingi sana sana. Kwa kina mama fulani wakaenda kule bafuni, wakaweka maji, wakachukua nguo zao wakaweka pale, siketi zao na sindiria hizo hapo juu. Upepo ukatoka huko na pazia. Mama akasema uuu, lakini kulikuwa na vitoto fulani kama kule, akasema kuona ni kuona. Ukiona ukinyamaza, tafakari kwanza kabla ya kupeleka nini ujumbe. Sio kila unachokiona unaibukia tu, kinaweza kikamaliza maisha yako hapo hapo. Ina maana kitu ambacho alitakiwa yule ndio hivi. Sikiliza, tukio ambalo linatokea katika wanadamu wote wanaomtumikia Mungu, wametoka katika machafu, mila na miungu yao, madhaifu na machafu ya hali ya juu. Wanasema ili Mungu akulete, Mungu hakukuua wewe. Ina maana siku ile umetenda dhambi ilitakiwa kumalize kabisa. Lakini Mungu alichotumia ni neno la hekima, alikuacha.
Amina.
Kwa nini alikuacha? Anasema siku itapita, injili itapita, nitamtuma mjumbe wangu atapitisha injili,